Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakolea sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana, CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media bana, kuzungumza kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa jamii. Hii ni baada ya kumzungumzia Diamond Platnumz kuhusu hii nyimbo yake inayojulikana kwa jina la Komasava ambayo hivi sasa imekuwa gumzo sana Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Sasa alisikika bwana mkubwa Alikiba kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho Tanzania siku ya jana akisema kwamba anampongeza ndugu yetu Diamond Platnumz kupitia hii nyimbo yake inajulikana kwa jina la Komasava, lakini pia amesema kwamba Komasava bana ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya makubwa sana. Huo ni ukweli na wala haufichiki, kwa maana kwamba huwezi kuficha ukweli kama huo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hata kama Komasava imefanya poa, hata kama Komasava imefanya makubwa sana, isiwe ni kigezo cha msanii kuanza kujisifia kwa mtu jamii, kuanza kujikweza. Ni heri ukaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kufanya kitu bora zaidi kuliko kutengeneza mazingira ya kuanza kujisifia kwa mtu jamii, kujiona kwamba labda umemaliza, kujiona kwamba labda wewe ndio kila kitu. Huyo ambaye amekupandisha kufika hapo ambapo umefanya hiki kikubwa, anaweza akakushusha muda wote na akampandisha mtu mwingine kwa wakati huo, naye pia akaanza kujigamba ukahisi sio kitu kizuri. Kwa hiyo wengine hatukuumbiwa masuala ya majigambo, lakini haya mambo tulishafanya sana, kwa maana kwamba tulishatengeneza rekodi nyingi sana ambazo tumezifanya hapa Tanzania, na kiukweli tulishapata majina makubwa na tulishafanya kazi na wasanii wakubwa sana hapa Tanzania pamoja na nje nchi ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni swala ambalo kama vile la ulimbukeni hivi na ushamba kwa mtu ambaye anatengeneza mazingira ya kujisifia baada ya kuona kwamba kazi yake imekwenda poa sana, lakini ukweli ni kwamba kweli kazi yake ni bora na kiukweli imefanya poa na hilo halifichiki, lakini kutengeneza mazingira ya kujisifia sio jambo zuri, ni heri ukaacha watu wakusifie. Ni kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Alikiba bana, CEO wa Kings Music, ambaye alifanya interview na moja kituo cha habari ambacho Tanzania, na aliulizwa swali na moja mtangazaji kusema kwamba anaizungumziaje Komasava ya Diamond na kuweka wazi kusema kwamba inafanya poa, kwa maana kwamba hakuwa na iana ndugu yetu Alikiba. Aliamua sasa kuweka wazi tu kwa wale ambao wamekuwa wakitamani ndugu yetu Alikiba azungumze chochote kuhusiana na Komasava. Kwa hiyo kwa jibu la ndugu yetu Alikiba, dhahiri shahiri imeonekana kwamba anamsupport Diamond, lakini pia anaisupport nyimbo ambayo ameimba Diamond, lakini kitu ambacho kimemtahadharisha Diamond ya kwamba asiendelee kuleta majigambo kwa mtandao jamii, hata kama kweli amekuwa ana jina, kwa maana kwamba hivi sasa upepo umekuwa kwake, lakini asitengeneze mazingira kujigamba, kwa maana kwamba yule ambaye amempandisha, kwa maana kwamba Mungu ndio huyo ambaye anaweza akamshusha muda wote na akampandisha mtu mwingine. Kwa hiyo masuala ya kujigamba gamba kwa mtandao jamii sio mambo mazuri. Lakini mwandishi wa habari alimuuliza tena ndugu yetu Alikiba juu ya swala zima la kuposti nyimbo ya bwana mkubwa Diamond endapo kama itatoka video inayojulikana kwa jina la Komasava. Kitu ambacho alijibu ndugu yetu Alikiba ni kwamba ni kweli nyimbo imefanya makubwa, lakini pia ni kweli nyimbo ambayo imesambaa dunia, lakini haitaweza kunifanya mimi niweze kuipost kwenye mtandao wangu wowote ule wa kijamii. Ni kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Alikiba ambayo kiukweli imeendelea kuwashangaza watu wengi kusema kwamba kama aliamua kumsifia Diamond, kama aliamua ku support hiyo nyimbo ya ndugu yetu Diamond, basi ni heri angeweza kuipost kabisa ili tuone kwamba kweli ndugu yetu Alikiba ameweza kumsupport ndugu yetu Diamond kwa ukubwa na kusema kwamba ni kweli muziki wetu wa Tanzania, labda kwenye industry ya muziki wa Tanzania umeanza kukua hivi sasa, kwa maana kwamba yale mabifu ambayo hayana maana yameanza kuisha. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo alizungumza Alikiba imeonyesha kwamba bado kama vile amsupport ndugu yetu Diamond, na ndio maana ameamua kuzungumza kusema kwamba asiwe anajikweza kwa mtandao jamii, kwa maana kwamba yule ambaye amempandisha anaweza akamshusha muda wote, na kuweka wazi kusema kwamba ni ngumu sana kuipost hiyo nyimbo ya ndugu yetu Diamond endapo kama ataitolea video inajulikana kwa jina la Komasava. Kumbuka kwamba mpaka hivi sasa bwana ndugu yetu Diamond yuko Dubai, kwa maana kwamba siku ya juzi alikuwa na show huko Ureno inajulikana kwa jina la Afro Nation. Baada ya kumaliza hiyo show bana, alitimkia kwenda Dubai, lengo na nia kuendelea kutengeneza mazingira ya kushuti video ya ngoma yake Komasava, na aliwatahadharisha baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania ikiwemo Harmonize, ikiwemo ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwenyewe Alikiba kusema kwamba ujio wa video ya Komasava itakuwa ni tishio la kidunia, kwa maana kwamba yeyote yule ambaye ana muziki wake hivi sasa inatakiwa autoe, endapo kama yeye ataachia hiyo video ya Komasava, sidhani kama kuna mtu atapoteza muda wake kuanza kusikiliza hizo nyimbo zingine, mbadala wake ataifuatilia hii video ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava. Na ukweli ni kwamba siku ya jana tuliona Alikiba aliachia nyimbo ambapo alimshirikisha ndugu yetu Billnass na imeonekana kwamba kama vile ameweza kukubali kile ambacho alizungumza Diamond kusema kwamba wale ambao wana nyimbo zao hivi sasa waachie kabla ya ndugu yetu Diamond hajaachia hiyo video yake. Lakini kwa upande wa Harmonize na ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy, wao bado wanaendeleza jeuri kusema kwamba ataiposti yeye bwana mkubwa Diamond nyimbo yake hiyo ya Komasava video, na wao pia wataposti video ya Sensema, alafu mashabiki wataone kwa, I mean, watapiga kula ya kwamba ni video ipi ambayo itakao kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hawamuogopi Diamond na kwamba Diamond atakapoachia video na wao ndio atakapoachia video yao ya Sensema. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kuleta nivuta nikuvute kwa muda wa kijamii, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba amezungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akiwatumia ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, lengo na nia kutaka kumshusha tu ndugu yetu Alikiba, hawana lolote. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini ndugu yetu Alikiba bana ameamua kukata mzizi wa fitina siku ya jana kwenye interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari nchini Tanzania kuisifia nyimbo ya bwana mkubwa Diamond inayojulikana kwa jina la Komasava, kusema kwamba ni nyimbo ambayo imefanya makubwa, lakini isimfanye Diamond atengeneze mazingira ya kujigamba, lakini pia hata kama imefanya makubwa haiwezi kuwa sababu ya yeye kuipost hiyo nyimbo kwenye mtandao wake wowote ule wa kijamii bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaweza kwamba hiki ambacho amezungumza ndugu yetu Alikiba kuonesha kwamba kama vile amemsupport ndugu yetu Diamond kupitia nyimbo yake inayojulikana kwa jina la Komasava. Unahisi kwamba ni kweli ndugu yetu Alikiba ameonyesha uzalendo au ameamua tu kuzungumza hayo? Hii ni baada ya kufunika kombe mwanaharamu apite juu ya yale ambayo amekuwa yakizungumzwa kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba hivi sasa ndugu yetu Alikiba hana ubunifu wa kutengeneza mazingira ya kuachia nyimbo ambayo anaweza kahiti, hana ubunifu wa kuendeleza hii media yake ambayo ameifungua. Unasema kwamba kuna ukweli wote hapa ambao unaendelea kumhusu ndugu yetu Alikiba kutengeneza mazingira ya kumsupport ndugu yetu Diamond, au ametengeneza mazingira tu ya kufunika kombe mwanadamu apite kama nilivyokuambia hapo. Hem, drop ya comment hapo chini, tutakutana na video ya Hope Enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami matufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.